Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azamfc zitashuka dimbani katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuwania pointi tatu muhimu kabisa kwa ajili ya kuwania lile taji la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2019-2020. Na hiki hapa ndio kikosi cha wana wa Azamfc ambao ni wenyeji katika mchezo huo. Kikosi kinaongozwa na Razak Balola, Nicholas Wadada, Bruce Kangwa, Daniel Amoah, Oscar Masai, Bryson Raphael, Joseph Mahundi, Salumu Abubakar Shwaboi, Shaban Chilunda, Obrey Chirwa na Idi Suleiman Nado. Wakati katika upande wa benchi watakuwepo Mwadini Ali Mwadini, Abduli Lusajo, Tegere, Masudi Kipangwile na Ngoma. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao watakuwa ni wageni katika uwanja huo wa Taifa jijini Dar es Salaam, kikosi chao kitakuwa kinaongozwa na Faruku Shikalo akilindwa vyema na Juma Abduli, Jafari Mohamed, Lamine Moro, Ali Mtoni Sonso. Na katika upande wa viungo wapo Papy Kabamba Tshishimbi akiwa ni kapteni, Deus Kaseke, Haruna Niyonzima. Na katika upande wa ushambuliaji wapo Mapinduzi Balama Kipenseli, David Molinga Falcao na Patrick Sibomana. Wakati katika lile benchi la akiba atakuwepo Metacha Mnata, Saidi Juma Makapu, Adeyum Saleh, Yikpe, Mrisho Ngasa, Ditra Munchimbi na Makame. Basi hivyo ndio vikosi viwili vitakavyopambana katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam kuwania hizo pointi tatu muhimu. Je, ni nani ataibuka mshindi? Kumbuka Dar es Salaam Young Africans mchezo uliopita walikubali kipigo cha magoli 3-0 kutoka kwa Kagera Sugar, na sasa leo wanataka kuwapoza mashabiki wao kuibuka na ushindi. Azamfc wenyewe wakiibuka na ushindi dhidi ya Lipuli FC, hivyo nao wakitaka kuendeleza rekodi yao ya ushindi. Katika michezo mitano ya mwisho Azamfc wanaonekana kuwa wako juu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wanataka kufanya juu chini kuhakikisha kuwa wanaifunga Azamfc na kuweza kurejesha imani ya mashabiki zao ambao waliumia katika mchezo uliopita kwa kufungwa magoli 3-0. Basi tusubiri mwisho wa dakika 90 tuone nini kitakachojiri. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.